Yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha.
Kwa awali ya yote kaka. Basi kidogo.
Ni
Vitabu vitanikumbuka kizazi na vizazi.
Tobias
Mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga.
Young African under 17.
We, rekodi yako hiyo.
Hii ni rekodi yangu, sio uongo.
Ndio.
Ni serious kabisa, sio uongo. Kwa mara ya kwanza mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. Na sio goli bora goli kamkumbe kamkumbe. Faulo ile zaidi ya mita 30, nimekevu, nimetumbukiza goli goli. Kwa hiyo yani vitabu na vitabu, Betha.
Na kwenye runinga umeandika rekodi pia.
Na kote hasa atakaibisha sasa. Ndio unamdownloadia ile goli unamtumia goli lenyewe.
Unampelekea.
Basi mimi nimemaliza.
Na ombi langu mimi kwa kupitia kamati yetu ya usajili ili dirisha dogo pale aongezwe Tobias under 17.
Sini ya timu hiyo? Sini ya timu.
Mpiga faulo kama zile Simba Sports hatuna. Hatuna.
Kwa hiyo mpewe mchezaji.
Tia, yani ndio maana nasemaje kweli mimi nimeamini sisi mashabiki kweli ndio wenye timu.
Ndio.
Sisi ndio afya timu. Timu kwa kweli tumeiandaa leo siku kama ya sita. Kama ulivyoona mimi kwa daktari huyu Tobias kashindwa tu kukwambia hili bega lifatuka hii. Kama ulimuona bega liachia. Lakini sisi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tukawa tumaliseti ile bega nikiwa na jopo na daktari wenzangu, jambo likawa limetaradadi. Kaingia uwanjani ka score vizuri na tumewafunga watani goli mbili clear goli.
Na jasho lilikuwa linakumiminika sana pale benchi la ufundi.
Nimefarijika kwa sababu kila tulichokuwa tukiwaelekeza wachezaji wetu ndio kile ambacho walichoenda kutufanyia sisi. Na imani kama hii timu yetu hii hapa hii ya Mfesa wa Simba Sports, kama tutapewa mechi moja na watani tunawafunga sisi hivi hivi.
Ndio. Watani sini ya timu au watani tena wao?
Sini hiyo timu yao kubwa ya wakubwa. Mi ndo nakwambia.
Mnaweza kumkaba Pacome pasi milioni?
Nafikiri mwenyewe umeona ukuta, tuna kama Samson yule dogo, wale wote my fans, yani sisi tumechezesha wale mashabiki wa Simba wenye uchungu, kana kwamba timu ikifungwa wao wanasikia leo, yani inakuwa inawauma.
Wanasema mmevunja uteja leo kwa mara ya kwanza kwa Yanga Afrika.
Kwanza mimi nilikuwa nashangaa hivyo, hao walikuwa wanafungaga nani? Kwani walikuwa wanaifungaga Simba gani?
Simba Sports hiyo.
Hata sielewi.
Simba Sports.
Kama leo kaingia mitini ujue, kasema zawadi hatutaki.
Wamesusa.
Akomea medali hatutaki.
Wamesusa.
Hiyo ndo Simba ambaye sisi tunaijua. Yaani ile neno la ubaya ubwela, nampongeza sana kapteni wetu Ahmed Ally. Kacheza mpira mkubwa sana, tumeuona, tumefarijika. Leo ana Simba, shangwe mikono juu.
Hebu tupe pasi milioni na kukubali.
King ana baya, King Faida kazima tu muziki wake. Leo tunaserebuka leo.
Leo kulala saa ngapi leo?
Leo.
Na kombe hili.
Leo hakuna kulala. Kwanza kombe lenyewe tunataka tuwapeleke wao bwana, kombe chukueni nyie.
Kwamba mfanye paredi mpaka Jangwani?
Ndio maana yake.
Acha bwana.
Nafikiri kuna siku maalumu tutaipanga. Sisi ujue sio wazee wa supu. Sisi wazee wa biriani.
Biriani, nyama nyingi.
Sisi tutapanga siku maalum kwa ajili ya kula biriani.
Ai, nini?
Kula biriani. Hiyo tutapanga siku maalum kwa ajili hii mechi.